अबे कौन है सिद्धू का भाई?
Ni mwana wa Singida tena mitamboni kama kawaida katika episodi ya 26 hii hapa. Mashine safi kabisa wanaita Chan Chan. Na hapa ndiko tulikoishia katika episodi ya 25, hatimaye twende sambamba katika episodi ya 26. Haya, huku mambo yamekwenda burudani mzee baba.
हाँ चंचल,
Amba ndio Chan Chan.
मैं तुमसे प्यार करता हूँ।
Mimi nakupenda kwa dhati.
I love you.
I love you. Yes. Bwana.
लेकिन अब इन सब बातों का क्या फायदा?
Lakini haina sababu hata kama usiponiambia chochote.
एक बुरा accident
Yaani umenipa ajali nzito sana.
गया।
Nimeumia mimi.
चंचल, मेरा दिल टूट गया।
Chan Chan nakwambia umeharibu, umeumiza moyo wangu. Kipo. Haya, jamaa amesepa. Binti kaachwa hapa maskini Mungu anahemea 99.9 mpaka jamaa kasepa huyo ameishia zake. Hajaongea chochote.
मानव, मानव मेरी बात तो।
Manav, Manav nisikilize eti. Manav, Manav kasepa. Binti hajaongea chochote maskini. Ni usiku. Binti karudi kakaa katulia.
बिना नहीं रह सकता।
Anakumbuka maneno ya Manav.
I love you Chanchan, I love you Chanchan, I love you.
Anakumbuka maneno ya Manav. I love you Chan Chan, I love you.
नहीं रह सकता तुम्हारे बिना।
Ni kitu ambacho binti hakutarajia katika maisha yake, ya kwamba iko siku atakuja kuambiwa I love you na mtaalamu ambaye wanamuita Manav. E bwana, kama ni penzi limeshaanza kuota mizizi basi ni upande huu. Sijajua Chan Chan atampokeaje mshikaji, akimpenda ndio utajua ni bala lake, na nadhani unamfahamu Mawenge alivyo. Mawenge akawaza afanye nini sasa? Afanye nini? Kachanganyikiwa mtoto wa kike. Ah, hapakaliki. Mara ghafla simu yake inaita.
Hello चंचन, वो
Hello? Chan Chan.
क्या हुआ simple?
Kuna nini Simple?
क्यों रही है?
Mbona unalia?
मानव, मानव क्या हुआ मानव?
Manav? Manav? Kimemkuta nini Manav?
चंचन वो का एक्सीडेंट हो गया।
Chan Chan kapata ajali Manav. Nini? Eh bwana. Manav kapata ajali. Sasa hivi tukatoka kumwambia naona nakupenda alafu kapata ajali pale pale. Nini? Hey. Mawenge akaona hapana, usinitanie wewe. Kapataje ajali huyo tena? Huyo. Eh bwana. Bwana shughuli iko hapa. Mawenge speed speed mzee baba. Huyu hapa. Kafika hapa sasa. Mzee mzima kaka zake katulia tu hapa, hana hata kwere.
मानव,
Manav. Huyo.
मानव ठीक तो हुआ तो नहीं?
Manav, uko salama? Umeumia sana?
नहीं लगी?
Umeumia wapi?
ये क्या हुआ है?
Wewe kuna nini?
अरे एक्सीडेंट हुआ था,
Nimeambiwa umepata ajali kwa... Anashangaa sasa ajali kapatia wapi?
तुमने झूठ बोला, तुम मजाक कर रहे थे।
Kuna unaongea uongo eh? Unanitania mimi eh?
ये कौन सा तरीका होता है मजाक कर गई थी?
Sasa hii ni kitu unaniletea mimi hapa. Utaniona unaniletea unakuuliza.
अरे
Mimi nimechanganyikiwa baada hapo kwa sababu hivi hujui kwa sababu nakwambia hivyo. Eh? Mimi siwezi kukubaliana kwa sababu. Kwa sababu nini?
तो क्या हो जाता?
Kwa sababu gani?
तुम तो किसी
Kwa sababu unataka kuolewa, si ndio? Sema.
क्यों करूंगी किसी और
Kwa sababu mimi siwezi kuolewa na mtu yote.
तो मैं प्यार
Yote kwa sababu na mimi nakupenda eti. Kibo. Wengine akafunguka. Hii ni mpya leo mzee baba. Mawenge naye ikabidi ajifungue bwana, kwamba naye anampenda. Kafunguka naye kama jamaa wangu alivyofunguka. Siwezi olewa na mtu yoyote. Hii yote ni kwa sababu nakupenda. E bwana, kumekucha. Leo mwana wa Singida kazi ninayo. Hii ni shughuli zaidi ya shughuli. Haya. Ngoja tuone ligi mwisho wapi. Mtaalamu ambaye anamuita Manav mama yake anapambana kumtafutia mwanamke kwa ajili ya kuoa. Wakati muda huo maskini ya Mungu Mawenge tayari kashatangaza nia huku. Mtaalamu naye kashatangaza nia kwa Mawenge tayari. Sijui itakuwaje kwa yule mwanamama, maana Mawenge na mama yake na Manavu ni maadui wa kufa mtu mzee baba. Hey, shughuli iko hapa leo. Ah. Hey, kweli mashine wanaita Chan Chan. Hey, ni burudani nyingine tena mzee baba. Acha mwana wa Singida nifanye vyangu.
Walibaki kutazamana tu. Kila mmoja akasema cha kwake kilichoko moyoni. Wahindi wanasema dil ki baatein, yani zungumza kilichoko moyoni. Hatimaye sasa hapa kila mmoja akashakizungumza kile kilichoko moyoni mwake. Dil ki baatein, sema kilichoko moyoni. Wakaja wanapiga makofi tu.
ये हुई ना बात।
Unaona?
Super
Super, super.
अच्छा तो ये plan madam जी का था।
Kwa hiyo hii plan wewe ndio umeandaa na madam eh?
Plan किसी का भी,
Anasema plani imefanikiwa.
एक दूसरे से अपने।
Tulikuwa tunashanganya wawili mnajifanya marafiki marafiki. Aha.
करना जरूरी था।
Akaambia lakini za lazima, hii ilikuwa ni muhimu sana.
तुम दोनों
Kwa hiyo sasa nyinyi wote wawili kwa sasa kila mmoja sasa tunakwenda kufunga urafiki na tunafungua mahusiano mapya, si ndio?
good friends बन,
Ehe.
अंत भला तो सबका भला।
Unaona sasa?
Simple.
Simple.
मुझे क्या लगता है दोनों को थोड़ी देर अकेले छोड़ देना।
Unafikiria nini? Wawili hao unaonaje tukawaacha wenyewe wazungumze? Asema ni kweli.
तो चले,
Kwa hiyo tuondoke. Twenzetu.
अकेला छोड़ के जा रहे हो या खुद कहीं अकेले में जा रहे हो?
Sasa wao wanavyosema watoto sisi wawili au mimi nisepe?
देखो मैं जो समझना है वो समझो।
Angalia. Jinsi utakavyoniambia wewe mimi nitakuelewa.
Simple.
Simple, twenzetu bana mama lake. Kibo. Wakaachwa wawili hao sasa mzee baba. Wanasema siku zote mwenye chake ni muungwana. Asante. Ila mimi nataka tu niseme kitu kimoja ya kwamba siku zote kaa ukijua kabisa kwamba ngoma ya kitoto haikeshi. Binti anamwambia I'm watching you. Kibo. Haya sasa mzee baba. Nazar Kisamne. Mawenge akishapenda anapendaga mzee baba. Yaani huyu akishapenda ameshakuwa kupe, anang'ang'aniaga hataki kuacha. Mimi sijui itakuwaje, turudi nyumbani.
क्या बात कर रहे हो उमा बहन?
Huku upande wa pili mama sasa akabidi awaite wanawake wenzake wa mtaani.
अरे जिस समाज में शादी बड़ों की मर्जी से होती है,
Sasa mama anasema hem, tuambie Umabe ndio umetuitia nini?
ने समाज
Mama huyu anasema mimi nimeshaelewa vyema kabisa huyu anataka nini.
जमाना
Anasema nyinyi nisikilizeni kwanza nilichowaitia mimi ili muweze kunisikiliza.
जिसने अपने
Mimi sikuwaita hapa kwa sababu ya kujadili kuhusu ndoa labda ya mtoto wangu au nini kinachotakiwa kufanyika. Mimi nakwenda kudhalilika siku sio nyingi.
Hitesh है, माँ बाप को चार धाम,
Nadhani mnamfahamu Hitesh. Hitesh pamoja na baba yake na mama yake wamenikimbia mimi na kutaka kunisaliti mimi. Sasa hicho kitendo kimeniuma.
वो माँ बाप सोच रहे थे
Wazazi wake wameona bora wakimbie hapa hii sehemu, wakiona kwamba tayari wanakwenda kukamilisha jambo. Wakati muda huo mtoto wao Hitesh pamoja na binti ambao walishamkataa katika ndoa wanakwenda kufunga ndoa ya kiserikali. Sasa unataka tufanyeje?
आजकल के बच्चे सिर्फ अपना स्वार्थ देखते हैं,
Lakini kama ni mtoto wako basi mpe baraka, kwa sababu ndoa ni ndoa tu.
पर कुछ बच्चे ना होते,
Lakini watoto ndio jinsi walivyo, wakiona upande mwingine umefeli wanahamia upande wa pili.
आप मेरे बच्चों को छोड़ दीजिए,
Hebu achana kwanza na habari za mtoto wangu.
इनके बारे में सोच
Mimi namzungumzia mtoto
तो कैसा लगेगा
wa nataka na namzungumzia kijana ambaye wanamuita Hitesh.
बारे में पता।
Hitesh nilishamtafutia mwanamke mwingine kwa ajili ya kuweza kumuoa. Lakini sasa kama ni hivyo sasa ni shida ni nini?
कल को ये हरकत, हमें उस लड़के को सुधारना होगा।
Mimi naona ya kwamba labda turudi upande wa pili kuhusu Hitesh.
पर है,
Sasa hem tuambie kwanza huyu binti mwenyewe ni nani?
जब घर में आग लगी है
Kwa hiyo mnadhani kwamba ndo anakuja hapa nyumbani kwangu au mnadhani kwamba ndo anaenda kufungiwa wapi?
जैसे आग लगी।
Ndoa haifungiwi hapa.
Hitesh ने हमारी संस्कृति के खिलाफ
Hitesh ni kwamba ameamua kuniletea balaa. Alinidhalilisha kwenye harusi siku ile na sasa leo Hitesh anakwenda kufunga ndoa ya kiserikali.
हमें उसकी शादी रोकनी ही होगी।
Sasa kumbe wewe nia yako ni kwenda kuizuia ndoa. Sema ndio.
ने बहुत अच्छी,
Sasa ungesema mapema basi kwamba tujipange tunakwenda kufanya kitu gani?
हाँ ये सही है, कल हम सब Hitesh
Unachosema ni sahihi. Kesho sisi wote tunakwenda mahakamani kwenda kupinga ndoa ya Hitesh.
बिल्कुल ठीक है। सबसे पहले
Unachokisema ni sahihi kabisa Umabendi.
ना होगा।
Lazima tuondoke wote kwa pamoja kuelekea mahakamani kwenda kupinga ndoa ya Hitesh. Hatuwezi kukubali Hitesh afunge ndoa.
सबका भला करे,
Mama anasema sasa hicho ndio nilichokuwa nakisubiri kwa hamu kubwa sana.
मारा नहीं करे।
Na hatimaye sasa nakwenda kulifanikisha hili jambo. Wanaisubiria kesho ifike mzee baba, na hatimaye kesho ndio hii hapa. Wakati muda huo Mawenge amelala zake ametulia tu. Na anapata ndoto zake, anastuka.
Lakini kila anapogeuka mawazo yake yako tu anamuwaza mwanaume. Kule mwanaume maskini Mungu naye alikolala, naye mawazo yake yote maskini ya Mungu anakumbuka kile ambacho binti alichokisema. Na yeye sasa maskini Mungu anajikuta anamuwaza tu Mawenge. E bwana, mapenzi yanapoanza mwanzo yanaanzaga na spidi moja nzito sana, yani kupita kiasi. Maana kila mwanadamu anapopenda, anapoingia katika mapenzi, anaingia katika giza nene sana, kiasi kwamba hata umwambie rudi huko kuna giza hakuelewi. Lakini pindi anapoenda kuupata mwanga kidogo, anaporudi nyuma huwa anarudi mazima, huwezi amini. Na ndio maana nasema mwanaume anapoanza kumpenda mwanamke, cha kwanza kabisa kabla ya yote, wanaume huwa wanaanza na tamaa. Yaani anamtamani kwanza mwanamke, mapenzi yanakuja baadaye. Na ndio maana unakuta mwanaume yuko radhi kupiga misele kila panapokucha, anamsotea mwanamke, anazunguka hapa na pale kwa kila jambo atafanya, hata akiambiwa njoo usiku saa 8 ataenda, lakini ngoja afanikisha anachotaka mzee baba. Hey. Ehe, hiyo ndo kauli wanasemaga muosha uoshwa. Binti ameamka asubuhi na mapema. Fika hapa. Huku upande wa pili kwa mzee mzima ambaye naye pia wanamuita Manavu, naye ameshaamka. Anamuwaza binti. Binti anamuwaza mzee mzima, mzee mzima naye anamuwaza binti. Bwana, ni shughuli ipo. Mara nyingi uwaga inakuwaga hivyo katika watu 100 wanaopenda labda ni 4 au 5. Lakini wote hawa 95 au 96 wote ni kutamaniana tu, hakuna kingine. Ndio maana mwanamke anapoanza kupendwa na mwanaume, wanawake wanakuwa na vigezo vingi kuvijaribu kuvitazama. Lakini mbaya zaidi, mwanamke akutana na mwanaume mwenye chochote kitu, yeye haangalii upendo bali anaangalia kile anachokipata kule, basi hakuna kingine anachokifikiria. Ndio ile unakuta mwanaume anaanza mahusiano, baada ya muda anamtema mtu, anawaza mengine. Haya, sasa binti ameamka,
छन छन,
anamshtua Chan Chan, eh?
क्या हुआ?
Nini shida?
तो ऐसे मुस्कुरा रही है।
Eh? Naona kama vile huko unaangalia peke yako unatabasamu, shida ni nini?
अच्छा चल, बुला रही है।
Okay, sawa. Unaitwa kule. Binti anatabasamu tu mwenyewe, mzee baba sasa hivi penzi limeshaingia moyoni tayari. Ni anacheka tu. Mawenge akishapenda akapenda bwana. Sasa tunarudi upande wa pili huku. Chali yangu yuko zake amesimama peke yake anatabasamu tu. Shemeji mtu amemkuta hapa.
मानव भाई,
Manav.
मानव भाई,
Manav. Hmm?
भाभी आप?
Oh, shemeji ni wewe?
मानव भाई, आप तो ऐसे मुस्कुरा रहे हैं,
Oh, Manav. Naona umesimama unatabasamu tu mwenyewe.
मेरे बारे में सोच रहे हैं?
Hebu niambie unamuwaza nani? Unamuwaza mwenzangu eh?
अच्छा अच्छा ठीक है, बा बुला रही है।
Okay, sawa sawa. Mama anakuita.
भाभी आप चलिए।
Okay, basi mwambie anakuja. Aya, poa.
अरे शादी तो
Sasa tunarudi upande wa pili huku.
मुझे रेडी क्यों
Binti maskini ya Mungu leo anapakwa pakwa maski.
करेंगे तभी तो, जैसे कि ये face pack
Aya, binti anamwambia katika ndoa yako hii itakuwa ni miujiza na ni maajabu makubwa sana. Na kupaka hii hapa, baada ya muda nikitoa hapo, hakika yale mafuta yote ambayo yalikuwa mwilini yanatoka.
क्योंकि कल तो मानव का दिन था ना।
Anaambia hebu naomba uniambie, kesho ni siku yako wewe na Manavu eh? Akamwambia mmeanza sasa.
कोई बात नहीं होगी,
Hem, tuzungumzie habari zingine. Nini?
वैसे भी पूर्वी के बाद अगला नंबर तो तेरा ही है ना।
Anaambia sawa, hapa tunamzungumzia Purvi sawa. Na wewe kesho?
Number आ जाए।
Anaambia achana na hiyo namba 2.
नहीं लग सकता, क्योंकि अगर मेरा नंबर लगा ना तो
Anasema lakini sawa, tutaangalia namba itakayofuata ni ya nani. Kama itakuwa ni mimi na wale na ambao jamani, msubirini kwanza.
दो ही बच जाएंगे।
Muda unazidi kwenda, tukumbukeni.
ये सुन ले पूर्वी, तुझे सबसे ज्यादा इसकी दो बातें याद आई।
Lakini Purvi, sikiliza kwanza. Wewe hujajua tu kuhusu huyu mwenzako huyu anawaza kitu gani. Baada ya kuolewa wewe, nahisi atafuata yeye. I say.
ओहो, अब तो इमोशनल हो गई। आज के दिन अगर तू रोएगी ना तो
Anaambia okay, unaona sasa ulivyo?
एक तो तेरा
Leo ni siku muhimu sana kwako. Sitaki kusikia kukuona habari unalialia wala sitaki kusikia chochote, sawa?
ये हुई ना बात।
Unajua nini?
क्यों लेती है?
Anasema usilie.
कसम खाई थी ना,
Kwa sababu tulishakubaliana na hichi ni kiapo ambacho nitakuwa hapa, si ndio?
जैसे। और अगर तेरे इन-लॉज को कोई प्रॉब्लम हुआ,
Lakini sasa hebu naomba niulize swali. Kwani shida ni nini?
अब लेकिन अगर हमारे हस्बैंड्स को प्रॉब्लम हुई तो?
Lakini sasa hebu niulize swali. Je, kama mume wake atakuwa ni mtu mwenye shida? Akaambia shida inatoka wapi bana?
लेकिन फ्रेंड्स का साथ।
Unajua sisi marafiki zako tuko pamoja. Hata kama utaolewa na mume wako akawa na matatizo, sisi marafiki zako tuko pamoja, tutakulinda muda wote. Sawa eh? Tunarudi upande wa pili sasa huku mzee baba.
Bye bye.
Mama anahudumiwa huko, anaambia nashukuru, hamna shida. Asante asante sana.
उठा अभी तक? वो तो उठ चुका है बाप, बस।
Mara chali yangu amekuja.
जय श्री कृष्ण aunty.
Heshima yako shangazi. Oh, Mungu wangu, ibala imekuja tena inaye.
Krishna भाभी,
जय
Heshima yako shemeji, salama.
सही टाइम पर आया हूँ।
Nimekuja muda mwafaka wa chai eh?
छोटी वाली मसाले इडली।
Kuna chotivari na masali, nikuletee nini?
अरे भाभी,
Ah, shemeji unaniuliza? Mimi napiga kila kitu, wewe leta. Basi karibu kae.
हाँ बैठ।
Haya, karibu kae.
क्यों आज सुबह सुबह कैसे आना हुआ?
Kwa nini? Asubuhi asubuhi unakuja kwa watu asubuhi asubuhi, unasemaje?
दोस्त के घर आने के लिए।
Anasema kuja nyumbani kwa kina rafiki yangu asubuhi asubuhi, kwani una shida? Ah.
तो तू एक काम क्यों नहीं करता,
Kwani ufanyaji kazi?
अपना बोरिया भी
Yaani uwasaidie hata wazazi wako siku moja kazi za nyumbani, kwa nini ufanyaji?
जी
Umesema?
तेरे दोस्त का घर
Namaanisha kwamba rafiki yako.
घर है,
हाँ,
Ah, okay, sawa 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 sawa.
मर्जी हो तब आ जाना।
Unaamka hata mapema unafanya shughuli zako.
वैसे तेरा दोस्त जरा
Une rafiki yako amechelewa kuamka maana akachelewa kulala.
Late तो उठे।
Sema ni kweli lazima achelewe maana si lazima alikuwa na mawazo siku kucha hajalala.
क्यों नहीं आई होगी?
Kwa nini? Kwa nini asilale?
वो मतलब है कि देर रात तक गप्पे मारते रहे ना।
Ah, ni kwamba unajua usiku hajalala kwa sababu alikuwa na mawazo.
वैसे वो masala idli
Ni kwa sababu sasa mbona naye shemeji aleti masala mimi na
तू इडली को छोड़ा, मुझे ये बता लड़की का क्या हुआ?
hicho ndio kilichokuleta hapa. Hebu naomba uniambie. Vipi kuhusu huyo msichana?
आने वाला था।
Uliniambia unakwenda kunikutanisha naye. Akaambia sikwambia.
वो आजकल इतनी बिजी चल रही है,
Anasema siku hiyo kumbe alikuwa busy kidogo tu.
तभी तो हमारा मानव इतना उदास उदास घूमता है।
Lakini hata hivyo nilivyomwona mkutano na Manavu ikawa na mama Manavu kama vile mtu mwenye hasira hasira.
अच्छा
Ah.
हाँ aunty,
Auntie.
और कल तो बड़ा उतावला हो गया था,
Kumbuka kesho ni siku kubwa sana ujue.
पता है कि वो क्या कहा?
Jana. Unajua ilikuwaje? Hebu niambie ilikuwaje?
मानव ने उस लड़की
Manavu jana ameona kuna ule binti usiku. We, Manshu.
तू कब आया?
Hem, subiri. Nakuja.
जय श्री कृष्ण mummy.
Asubuhi mama.
Krishna
Salama.
चल चल, लेट हो रहा है।
Haya twende tunachelewa. Mama akashindwa kuelewa. Manavu alikuwa kuna ule binti.
क्या होगा?
Hem, ngoja kwanza. Bwana nchanganyo huyu.
मानव
Manav! Kibo.
अभी कहाँ जा रहा है?
Naelekea wapi saizi?
तो करके जा,
Tupate chai kwanza.
नहीं मम्मी, वो Actually दोस्त से मिलने जाना है,
Hapana mama. Naenda kuonana na rafiki yangu.
बहुत लेट हो रहा है।
Nachelewa mama. Anza niende mara moja twende.
के लिए टाइम है नहीं है?
Kwa hiyo rafiki yako una muda naye. Lakini mama huna muda naye, si ndio?
मुझे भी एक जरूरी काम से
Na jambo la kuzungumza nalo la muhimu na kazi nataka nikupatie. Njoo kae hapa.
तू मुझे छोड़ देना। हाँ
Hebu achana kwanza na wewe rafiki yako, nisikilize kwanza mimi. Sasa itakuwaje? Saa 6 eti.
Mummy sorry,
Mama samahani.
Actually 12 बजे
Saa 6 kamili kuna kazi nakwenda kufanya.
तो मुझे वहां जाना होगा।
Kwa hiyo acha niwahi tu mara moja, ni issue muhimu sana saa 6 kamili.
आपको छोड़ देंगे,
Basi nitakapomaliza narudi.
कोई काम है।
Kazi gani hiyo?
बहुत जरूरी काम है।
Mama, ni kazi ya muhimu sana.
मैं जाऊं?
Naomba niende. Haya nenda. Twende. Saa 6 kamili kazi gani hiyo? Mama anajiuliza maswali, saa 6 kamili kazi gani?
मानव तो हमेशा मेरा हर काम करता है,
Mbona Manavu siku zote waga anafuataga shughuli zangu nazomwambia.
आज किस काम?
Sasa leo imekuwaje anasema saa 6 kamili kuna kazi anataka kufanya, ni kazi gani?
चलो
Okay.
देश की शादी रोकती हूँ।
Sasa mimi nipange mipango yangu kwenda kuzuia ile ndoa mahakamani, wakati Manavu nakuja kupambana naye kwa taratibu, sina haraka.
उस लड़की के साथ साथ मुझे मानव के इरादे भी कुछ ठीक नहीं लग रहे।
Inaonekana Manavu mwanamke alikwenda kuonana naye usiku wa jana hakumweka sawa, ndio maana Manavu yuko hivi. Lazima nifanye jambo kuhusu mwanangu. Tunarudi moja kwa moja mahakamani. E bwana, hiyo hapo sasa ni saa 6 kamili. Taimu zimeshafika.
Hawa ndio wanashafungishwa ndoa tayari, sasa muhuri umeshagongwa, biashara imeshaisha.
हमेशा के लिए एक दूसरे के हो जाओगे।
Haya, binti anaambia kwa sasa nyie ni mke na mume kuanzia dakika hii.
और कितनी देर वकील साहब?
Wakili mheshimiwa akaambia tayari mambo yameshaisha.
5-10 मिनट और। वैसे ये कोर्ट मैरिज ही अच्छी होती है,
Anasema lakini kama hii ndoa za kimahakama zinakuwa safi kiasi hichi, mimi nadhani kwamba basi ndoa zote zingefungwa tu hivi.
शादी हो जाती।
Kumbe ni dakika 0 tu, hamna masuala ya makelele makelele mengi. Eh? Haya, simple, wakaangaliana hao. Au jamaa wangu naye anapanga mpango huu nini?
लगता है आज हमें एक और शादी रजिस्टर करवा देनी चाहिए।
Basi mzee mzima anasema inaonekana kama hapa kuna kamwendelezo cha ndoa za kimahakama hapa.
हो रहा शादी के लिए।
Hizi ndoa zinakuwa ni bomba zaidi eh? Haya.
क्या हुआ पूर्वी?
Lakini ghafla Purvi alipoteza furaha, binti kabidi amuulize kuna shida gani Purvi?
बहुत घबराहट हो रही।
Binti anasema nashindwa kuelewa moyoni mwangu, nashangaa na wasiwasi.
इस बार तेरी शादी।
Akaambia ni kwa sababu tu siku yako ya ndoa ni leo, ndio maana unakuwa na wasiwasi kiasi hicho. Wakati muda huo wanapanga mipango kule ndani. Kumbuka tumeona muhuri umeshagongwa tayari, lakini sijajua kama ndio tayari mipango imeshakamilika ya ndoa au kuna vitu vingine vinatakiwa kusaini. Wakati muda huo mwanamama ndio ameshuka kwenye gari na amekuja kwa lengo la kuja kuizuia ndoa Bablai. Bwana, kumbuka ni katika episode ya 26.
कौन ये शादी?
Hii hapa sasa inakwenda katika episode ya 27. Mama anasema nataka nijue ni nani huyu atakayefungisha ndoa. Bwana, kumekucha. Twende katika episode ya 27 hii hapa. Asante.